Sasa nimejua thamani ya pendo lako. Sasa nimejua thamani ya damu yako. Sasa nimejua jinsi unanipenda. Sasa nimejua jinsi unanilinda.
Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, msikilizaji mahali popote ulipo. Ni siku nyingine tena, siku ya Jumapili ambapo tunakutana tena katika kipindi cha Ukombozi na Mwanamke. Kukuendeshea kipindi hiki basi uko nami mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu, Madam Caro. Ninakukaribisha sana. Basi hapo ulipo, hebu funga macho yako ili tuweze kukabidhi kipindi mbele za Mungu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye mfalme, ninasema asante kwa ajili ya siku hii ya leo, asante kwa ajili ya msikilizaji, asante kwa ajili Mungu uliye mtakatifu kwa wema wako na upendo wako ambapo umetuwezesha tena kukutana siku hii ya leo. Ninakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo siku ya leo unakwenda kuliachilia kwetu na kutufundisha. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akatufundishe sasa na mapenzi yako. Damu yako Yesu Kristo itufunike na kutuwezesha kuelewa neno lako sasa na mapenzi yako. Pepo wachafu wanaofunga akili, upepo wachafu wanaozuia ili tusiweze kuelewa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti ninawaamuru toeka katikati yetu kwa jina la Yesu Kristo na nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Achia ufahamu wetu, achia akili zetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia mawimbi ya redio hizi kwa jina la Yesu Kristo na nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Bali Roho Mtakatifu katawale akili zetu, tuwezeshe kuelewa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen.
Oh, asante Yesu kwa kunichagua niwe mtoto wako daima, niwe katika ufalme wako. Asante, oh, asante. Uliniona toka mbali, ukanichagua Bwana. Uliniona toka mbali, ukanikomboa Yesu, uliniona toka mbali Yesu, ukanitakasa ni wako daima. Mimi ni wako, mimi ni wako, hey, mimi ni wako, Bwana. Hey.
Basi mpenzi msikilizaji, tumekuwa tukijifunza vitu vingi, tumejifunza vitu vingi, tumekuwa tukiongea na wewe mwanamke ambaye umekuwa ukipitia katika msongo wa mawazo, ambaye umekuwa na majeruhiko ndani ya moyo wako kiasi cha kwamba huwezi tena kufanya kitu chochote, huwezi kuinuka, huwezi kuwaza lolote. Yaani upo tu kwa sababu ya yale maumivu ambayo umeyapata ndani ya moyo na mateso unayoyapitia kwa sababu ya misongo ya mawazo ambayo ulionayo. Tumekuwa tukizungumza na wewe, tumekupatia mbinu nyingi ili ufanyeje ili uweze kutoka. Kama umekuwa ukitufuatilia vipindi hivi, mimi ninaamini kabisa mpaka wakati huu naamini utakuwa umesimama. Kama ulikuwa ni mfanyabiashara, basi umeanza kwenda kufungua biashara yako. Kama ulikuwa ni mama nyumbani, basi umeanza kufanya shughuli zako za nyumbani vizuri, umeanza kuilea familia yako vizuri bila kumchukia mtu yoyote wala bila kuwa na mawazo. Lakini siku ya leo nataka nisonge mbele kidogo.
Hebu tusome Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 27. Maandiko yanasema hivi: Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Pointi yangu iko hapa. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Na iko hapa, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Hebu tusome tena Mwanzo 3. Mwanzo 3 mstari ule wa 21 mpaka mstari wa 24. Maandiko yanasema hivi: Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi, akawavika. Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyoosha mkono wake akatoa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Pointi yangu iko hapa. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu akamwekea makerubi. Angalia pia Zaburi 139, tusome ule mstari wa 13. Maandiko yanasema hivi, sikiliza, anasema, maana wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, uliniumba tumboni mwa mama yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma haya maandiko utagundua kwamba Mungu ndiye aliyemuumba mtu. Mungu ndiye aliyekuumba wewe ambaye unapitia kwenye shida na tabu, ambaye wewe uliye na misongo ya mawazo iliyosababisha magonjwa ya presha, vidonda vya tumbo na magonjwa mengine. Mungu alikuumba wewe. Na ukisoma katika ile Mwanzo 3 mstari wa 21 anasema Mungu alimfukuza huyu mwanadamu ili aende akailime ile ardhi ambayo yeye alitwaliwa. Manake ni kwamba Mungu aliruhusu wewe mwanadamu uishi hapa duniani. Na maandiko katika Zaburi ya 139 mstari wa 13 yanasema kwamba wewe ndiye uliyeniumba mtima wangu, yani wewe ndiye uliyeumba moyo wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Manake ni kwamba yani yeye Mungu ndio ambaye aliuumba moyo wako, na yeye ndio ambaye ndani ya tumbo la mama yako ndio alianza kukuunga. Au unaweza ukajiuliza kivipi? Sikiliza nikwambie, mwanadamu anaishi katika roho na katika mwili. Yani wewe uliye mwanadamu, wewe ni roho, ni roho ambayo imewekwa ndani ya kasha ambalo ni mwili ili uweze kuishi hapa duniani. Sasa Mungu aliiumba roho yako huko mbinguni, unaona? Na huko mbinguni ziko roho za wanadamu nyingi tu, lakini anaichukua ile roho anaiingiza ndani ya tumbo la mama yako, na ndani ya tumbo la mama yako ndiko ambako unaumbiwa mwili, mifupa, sijui na nini, kila kitu huko kwenye tumbo la mama yako, unaona? Na ndio maana hapa Daudi anasema kwamba wewe ndiye uliyeumba mtima wangu, kwamba yeye ndio ambaye ameiumba hiyo roho yako, na ndani ya tumbo la mama yako ndiko alikokufanyizia hiyo mifupa na hiyo nyama na hizo damu. Nataka kusema kwamba Mungu ndiye alikuumba wewe unayepitia shida. Mungu ndiye aliyekuruhusu uje hapa duniani kupitia tumbo la mama yako. Haujaja duniani kwa bahati mbaya. Haijalishi ulitungiwa mimba katika hali gani. Wewe ulitungiwa mimba kwa kubakwa, wewe ulitungiwa mimba tu kwa sababu mama yako alipokuwa akiwa mwanafunzi akakupata wewe. Haijalishi, kinachojalisha ni kwamba Mungu aliruhusu uingie ndani ya hilo tumbo, kwa sababu Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia. Hata mama yako angekuwa amepita katika hali gani, hata angekuwa amebakwa, hata angekuwa ameanza utundu ule wa mapenzi kabla ya umri wake, ndio maana wewe ukapatikana. Mungu alikuwa na uwezo wa kuzuia ili usipite. Ni wangapi ambao Mungu amezuilia wasipate watoto? Ni wangapi ambao Mungu amezuilia wasipate mimba? Lakini kwa nini wewe uliruhusika? Kwa nini wewe yani ilipotokea tu ukaingia ndani ya tumbo la mama yako?
Ni kwa sababu Mungu aliruhusu. Hivyo Mungu amekuumba wewe, na ndio maana wewe ni mwanadamu. Hakukuumba uwe mnyama, hakukuumba uwe ndege, hakukuumba uwe samaki, bali amekuumba uwe mwanadamu. Na baada ya kukuumba wewe kuwa mwanadamu, akaruhusu ukaja duniani, kwa sababu ziko mimba nyingi zinazoharibika kabla watoto hawajazaliwa. Wako watoto wengi wakati wa kuzaliwa tu wanakufa, na wako watu wengi ambao kabla hawajafikia utu uzima wamekufa. Lakini kwa nini wewe umeruhusika? Sikiza nikwambie, ni Mungu ameruhusu uwepo hapa duniani. Ni Mungu ameruhusu uishi hapa duniani. Haujaja kwa bahati mbaya. Tusome tena Zaburi hiyo hiyo 139 mstari ule wa 16. Maandiko yanasema hivi: macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote, pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Manake ni nini? Siku zako za kuishi katika chuo cha Mungu, katika viganja vya Mungu, siku za kuishi kwako hapa duniani zimeandikwa. Mungu anajua kwamba leo utaishi na anajua kesho utaishi. Amejua kabisa kwamba katika nyakati hizi ambazo unapitia sasa hivi, anajua kwamba huyu ninamuweka duniani, ninaruhusu aende duniani, lakini kuna wakati ambao atapitia ambao atakuwa na misongo ya mawazo, ambayo atateswa na watu, ambayo atapata matatizo yatakayomsababishia misongo ya mawazo. Sikia nikwambie, hiyo hali unayoipitia sasa hivi Mungu aliijua kabla hata hajakutengeneza ndani ya tumbo la mama yako. Kwa hiyo kumbuka kwamba Mungu anazijua siku zako za maisha, anajua siku za kuishi kwako, kwa sababu zote zimeandikwa mbele yake katika chuo chake, katika viganja vyake zimeandikwa kwamba hivi huyu mama namupeleka duniani, lakini katika miezi fulani, katika mwaka fulani atapitia mateso ya namna fulani, ataolewa na mtu wa namna fulani, huyo mtu atamfanyia mambo haya na haya na haya katika kipindi hiki, au huyu mtu nampeleka nampitisha kwenye ukoo huu, kwa sababu hakuna mtu aliyechagua kupita kwenye ukoo alioko. Amezaliwa amejikuta kwenye huo ukoo. Hiyo maana yake nini? Mungu amekuchagulia ukoo kwamba upite kwenye ukoo huo, lakini alijua kabisa kwamba katika huo ukoo itatokea watu watakufanyia 1, 2, 3, 4, 5. Anajua kabisa katika siku za huyu mwanadamu itafikia siku ambayo atapitia hana fedha, kiuchumi atakaa vibaya sana. Itafikia siku hajui kula kwake, hajui kuishi kwake. Mungu alijua na anakujua hata sasa. Hebu tusome Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Aha, huyo Mungu anajishughulisha mno kuliko hata jinsi unavyofikiria. Anajishughulisha sana na mambo ambayo yanakutokea wewe kwenye maisha yako. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mtu wake. Amekuumba yeye na amekuruhusu yeye mwenyewe uishi hapa duniani mpaka umri huu ulionao. Anajishughulisha kwa jinsi ya ajabu sana. Unajua ni kwa nini anajishughulisha? Tutapata majibu katika ile Mathayo 10 mstari ule wa 29 mpaka 31. Maandiko yanasema hivi: je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti moja? Wala hata mmoja haanguki chini asipojua Baba yenu. Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Sikiliza, mashomoro ni wale ndege, ni ndege wanaoitwa shomoro. Shomoro ni wale ndege wadogo wadogo wale ambao wengine wanakuwa wa blue, wengine wanakuwa wekundu na weusi huku shingoni, vile vindege vidogo vidogo. Nafikiri kila mtu anavijua kwa sababu huwa ni vingi tu hata hapa Tanzania, hata maeneo yetu, yani ni vingi, ni vile vidogo vidogo vile. Ndio hao mashomoro. Anasema kwa wakati ule, huyu ni Yesu ndio alikuwa anazungumza, ni Yesu yeye mwenyewe, ambaye Yesu ndiye Mungu mwenyewe. Sikiliza nikwambie. Anazungumza kwamba hawa mashomoro pamoja na kwamba wanauzwa kwa senti ndogo sana ambayo isiyo ya thamani, na kwamba wanaonekana kuwa hawana thamani, lakini haanguki hata mmoja pasipo yeye Mungu kujua kuwa kuna shomoro amedondoka pale. Anawajua, anajua jinsi wanavyoishi. Pamoja na kwamba hawa mashomoro anawathamini na kuwajua namna hiyo, lakini wewe ni bora kuliko hawa mashomoro.
Anasema kama nywele zako tu zenyewe amezihesabu. Wewe jifikirie, nywele haiwezekaniki kuzihesabu nywele kichwani mwa mtu, lakini yeye Mungu amezihesabu. Yani maana yake ni kwamba yeye Mungu anazijua hizo nywele zilizoko kwenye kinywa chako. Je, isiwe wewe ambaye ni wa thamani sana kwake? Kwa nini anajishughulisha sana na maisha yake na maisha yako? Ni kwa sababu wewe ni wa thamani sana kwake. Wewe unaweza ukajiona kwamba hivi Mungu hakujui, Mungu hakutizami, Mungu hakuoni, Mungu hakuthamini. Lakini sikiliza ni kwamba wewe ni wa thamani sana kwake na anakujua kuliko jinsi wewe unavyojijua, kwa sababu wewe hujui hata idadi ya nywele zako ndani ya kichwa chako, lakini yeye anaijua idadi yake, kwa sababu anaona hata kilicho kidogo kiasi gani anakiona. Hivyo wewe ambaye alikuumba na akaruhusu uwepo duniani, ujue kabisa kwamba anakuona, na ndio maana kutokana na uthamani huo anajishughulisha sana na maisha yako. Hebu tusome tena, tusome Mathayo 6 mstari wa 24 hadi ule wa 33. Maandiko yanasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Shika pointi hiyo. Hamuwezi kumtumikia Mungu na mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi je, si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya mashambani, jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hatazidi sana kuwavika ninyi, enyi wana wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnayahitaji hayo yote. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sikiliza, huyu ni Yesu alikuwa akisema haya. Anasema tusijisumbue na maisha yetu, kwa sababu yeye anajua kuwa tunahitaji kuvaa, tunahitaji kula, tunahitaji kuishi vizuri. Na anajua kabisa kwamba ili kuvaa, ili kula vizuri, ili kuishi vizuri, tunahitaji fedha. Umeona? Anajua Sulemani alikuwa ni mtu aliye tajiri sana hapa duniani na alikuwa anavaa kifahari sana, lakini anasema huyo Sulemani hakuwahi kuvaa vizuri kama hayo maua. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu maua yanavishwa, maua ya kondeni ambayo kesho yanastawi, afu kesho kutwa unalikuta limenyauka na kupukutika na jua, linavishwa na Mungu katika rangi za namna mbalimbali na kupambwa na ukijani mzuri kiasi cha kwamba hivi wewe mtu unaona raha kuona ule ukijani na zile rangi za maua, kwamba Mungu pamoja na kwamba anavika kwa namna hiyo, anasema je, wewe uliye wa thamani kwake, wewe binadamu, je, atashindwa kukuvisha, kukulisha? Atashindwa kukufanya uishi vizuri? Anasema tusijisumbukie, anasema tutafute kwanza ufalme na haki yake. Hivyo unachotakiwa kufanya leo hii ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Usijisumbukie kula kwako, usijisumbukie, kwa sababu ukiangalia watu wengi, kwa nini unafanya kazi? Kwa nini unafanya biashara? Kwa nini unahangaika huku na huku na wengine mpaka wanaiba? Kwa nini? Kisa ni kwa ajili ya kula vizuri, kuvaa vizuri, kuishi vizuri. Ni hilo tu. Kwa nini unasoma sana? Mungu leo hii anasema kwamba usijisumbukie hayo, kwa sababu yeye aliyekuumba na kukuruhusu kuingia katika hii dunia anajua kwamba hivi unahitaji kuvaa, unahitaji kula, unahitaji kuishi vizuri. Na anajua kabisa katika hii dunia ya leo usipokula, huwezi kula vizuri, huwezi kuvaa vizuri, huwezi kuishi vizuri pasipokuwa na pesa.
Hivyo anajua unahitaji pesa, lakini anachohitaji usumbuke kwanza kutafuta ufalme wake. Manake nini? Mtafute kwanza yeye ambaye yeye aliye siku zako zimeandikwa katika chuo chako, ambaye yeye alikuumba na kukuruhusu kuwepo hapa duniani, ndio anataka umtafute kwanza. Ukishamjua yeye aliyekuumba, unajua kabisa haki yako ya kuishi vizuri, ya kula vizuri, ya kuvaa vizuri inapatikana kwake. Kwa sababu wewe huwezi. Unaweza ukajiuliza, mbona mimi pesa ninayo na ninaishi vizuri, si nimeweza? Sikiliza nikwambie, kwa nini kila siku sasa unaenda kufanya biashara? Kwa nini kila msimu unalima? Kwa nini usipoenda kufanya biashara mtaji unapukutika kama unaweza? Lakini sikiliza nikwambie, huyu Mungu ambaye amekuumba na kukupa hizo akili za kufanya biashara, huyu Mungu ambaye amekuumba na kukuruhusu utoke kwenye hilo tumbo la mama yako na uishi hapa duniani, ndiye anayekuwezesha katika mambo yako yote. Ndiye aliyekufanya uweze. Sikiliza nikwambie, anasema hivi, wewe unaweza kujirefusha hicho kima chako, yani huo urefu wako unaweza kujirefusha hata urefu wa mkono wako tu mmoja unaweza? Ndio ujue kwamba huwezi. Ni nani ambaye anakurefusha toka ulivyokuwa na umri mdogo, unarefuka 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 mpaka hapo ulipofika? Ujue kabisa kwamba hivi ni Mungu ndio anayekuwezesha. Anataka umtafute kwanza yeye, umfahamu, kwa sababu maisha yako yako mikononi mwako, kula kwako yako mikononi mwake, kuvaa kwako kuko mikononi mwake, kuishi kwako vizuri kuko mikononi mwake. Maana yake Mungu hataki hata siku moja amekuleta hapa duniani afu uishi vibaya. Na ndio maana anasema, mwanangu, nataka ufanikiwe katika mambo yako yote. Hajasema kwamba ufanikiwe katika mambo fulani fulani afu mengine ushindwe. Amesema mambo yote. Tatizo tunajisumbukia sisi wenyewe. Utafikiri kama vile sisi ndo tumejileta duniani. Tunahangaika huku na huku, tumemwacha yeye, tumemsahau kwamba yuko Mungu ambaye ndio amenileta hapa duniani. Yuko Mungu ambaye ndio ananifanya leo napumua. Yuko Mungu ambaye ndio ameniruhusu leo niishi. Tumesahau, tumemwacha. Yaani tunaishi maisha yetu adhifu vile Mungu hayupo. Na ndio maana tunaingia kwenye matatizo, na ndio maana tunaingia katika hali mbaya za maisha, na ndio maana tunaingia katika misongo ya mawazo, kwa sababu tu kwamba tumemwacha huyu Mungu. Tumeacha kujua kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mungu, siku zetu za kuishi ziko mikononi mwa huyu aliyetuumba na kuturuhusu kuja hapa duniani. Ndio maana tunapita kwenye magonjwa na tabu nyingi. Ndio maana tunashindwa katika hii dunia. Tunashindwa ni kwa sababu gani? Tumemwacha Mungu. Kuanzia sasa fanya maamuzi magumu ya kurudi kwa huyu Mungu ambaye anajua kula kwako, anajua kuishi kwako, anajua kuvaa kwako, anayejua kwamba maisha yako ya kuishi hapa duniani ni ya urefu wa namna gani. Uwe na uhakika kabisa, ukimtafuta kumjua yeye, ukajua kwamba haki zako za kuishi vizuri ziko katika mikono yake, uwe na uhakika katika msongo wa mawazo ulionao utatoka. Uwe na uhakika katika mateso ya kukataliwa, mateso ya kuteswa na watu, mateso ya kunenewa vibaya yatakwisha. Uwe na uhakika huo, kwa sababu yeye mwenyewe atajua kuwa umemtambua, na utakuwa na kile kitendo cha kufanya kumtambua kwamba yeye ndo aliyekuumba na kukuruhusu kuja duniani. Kile kitendo kinampa fursa ya yeye kuingilia katika maisha yako, kuingilia katika ishu zako, kujishughulisha na hayo mambo yako yanayokukuta sasa. Lakini kwa sasa hivi, kwa kuwa hujamtambua na kwa kuwa hujatambua kwamba yeye ni Mungu ndiye aliyekuumba na kukuruhusu hapa duniani, hawezi kuingilia maisha yako. Utaniuliza kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ni Mungu wa utaratibu, ni Mungu asiye dikteta, ni Mungu asiye fosi kama mashetani. Mashetani ndio yanafosi, utake usitake ataingia kwenye maisha yako, lakini yeye sio shetani. Yeye ni Mungu aliyekuumba, akikuwazia mawazo yaliyo mema, akitaka ufanikiwe katika mambo yako yote. Hivyo hawezi kujifosi kwako, ni lazima wewe umfungulie mlango ili aingie kwako. Na ndio maana anatoa mwaliko, anasema niko mlangoni ninabisha, na yeyote atakayenisikia na kufungua mlango nitaingia kwake na kukaa naye. Umenielewa? Kufungua mlango ni kutambua.
kwamba haujaletwa hapa duniani bure, na kwamba hivi wewe sio huko duniani kwa bahati mbaya, bali yupo aliyekuunda na kukuumba na kukuweka. Anachotaka leo ili aweze kuingilia katika shida na taabu, ili aweze kuingilia kwenye hali hiyo ya kukataliwa, aweze kuingia kwenye hali hiyo ya magonjwa, aweze kuingilia kati katika hiyo hali ya umasikini wako. Anachotaka ni umjue, umtambue kwamba wewe hukuumbwa kwa bahati mbaya, bali yuko Mungu aliyekuumba na yuko Mungu anayekutunza. Sema umemkataa. Utasema nimemkataa kivipi? Sikiliza, umemkataa kwa sababu umejishughulisha wewe mwenyewe na maisha yako. Maana yake ni kwamba kule kujishughulisha wewe mwenyewe na maisha yako, maana yake ni kwamba sitaki msaada wako, ila ni mimi naweza mwenyewe. Ndicho ulichokifanya, kwamba wewe Mungu uliyeniumba na kunileta hapa duniani, mimi sitaki msaada wako, bali mimi mwenyewe naweza. Hebu mtambue leo Kristo, mtambue Yesu Kristo kwamba yeye ndiye Mwokozi wa maisha yako. Mkabidhi yeye maisha yako, kwamba Mungu, wewe uliyeniumba na kuruhusu kuja hapa duniani, wewe Mungu unayejua kula kwangu, unayejua kuvaa kwangu, unayejua kuishi kwangu, wewe ambaye umezihesabu hata nywele za kichwa changu, wewe ambaye uko tayari kunifanikisha na kunitunza katika hii dunia ambayo umenileta, ninakuhitaji wewe. Wewe ndio utajua kula kwangu, utajua kila kitu changu. Ninakuhitaji na kukukabidhi maisha yangu ili uyatunze sawa sawa na mapenzi yako. Ukimtambua hivyo, utaona maisha yako yataanza kuwa mazuri. Mkabidhi leo maisha yako Yesu Kristo. Wewe ambaye sasa hivi unasema mimi nataka huyu ambaye ameniumba na kunileta duniani ndio ashughulike na maisha yangu, ashughulike na shida yangu, ashughulike na magonjwa yangu. Wewe ambaye unanisikiliza sasa, ambaye unasema hivyo, unasema nataka, hapo ulipo funga macho yako, alafu sema hivi: E Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe, nisamehe dhambi zangu zote, nisamehe makosa yangu yote niliyoyafanya na niliyoyatenda katika siku zote nilizoishi hapa duniani. Nisamehe kwa kuwa nilikukataa katika maisha yangu, nikaanza kujishughulikia mimi mwenyewe katika kula kwangu, katika kuvaa kwangu, katika kuishi kwangu. Naomba unisamehe. Siku ya leo ninarudi kwako, naomba unipokee. Nimesikia sauti yako ikibisha mlango ndani yangu. Siku ya leo ninakufungulia mlango ndani yangu na katika maisha yangu. Ninayakabidhi maisha yangu kwako. Wewe ndiwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Wewe ni mwana wa Mungu uliyekuja duniani ukafa kwa ajili yangu na ukafufuka, na ninaamini uko hai sasa na unaishi. Hivyo nayakabidhi maisha yangu kwako, nakabidhi kila kitu changu kwako. Wewe ndiye uliyeniumba na kunileta hapa duniani, ndiye unayejua niishi vipi, ndiye unayejua nile vipi, ndiye unayejua nivae vipi. Hivyo naomba ingilia kati sasa katika maisha yangu, tawala maisha yangu, tawala kula kwangu, tawala kuvaa kwangu, tawala kila kitu changu. Wewe ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wewe ndiye mfalme wa maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Toka siku ya leo ninakutambua wewe ndiye Baba yangu, wewe ndiye muumba wangu, wewe ndiye Mwokozi wangu, wewe ndiye mponyaji wangu, wewe ndiye nguzo yangu, wewe ndiye msingi wangu, wewe ndiye kila kitu kwangu. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Sema amen.